Bosi wa kampuni la Tesla nchini Marekani amezidi kumshutumu na kumlaumu rais wa Ukraine Volodymyr Zelenskyy, kitu ambacho kinaunga mkono kauli ya rafiki yake na kipenzi chake rais wa nchi ya Marekani Donald Trump, ambaye siku za karibuni kupitia mtandao wa X alimuita Rais Volodymyr Zelenskyy kwamba ni rais ambaye ni dikteta ambaye anaendesha nchi ya Ukraine pasipo demokrasia. Sasa katika kikao kimoja ambacho kilijumuisha viongozi mbalimbali duniani, bosi huyo wa kampuni la Tesla Elon Musk alisema kwamba Rais Zelenskyy ni rais ambaye anaendesha nchi ya Ukraine pasipo demokrasia na ni dikteta ambaye anatumia ubavu wa vifo vya wanajeshi ambao vinaendelea katika vita inaendelea kati ya Ukraine na Urusi kuweza kuikandamiza nchi hiyo. Akatoa mfano akasema wanajeshi ambao wanakufa katika mandaki ni wanajeshi ambao wanakufa katika vifo ambavyo hata yeye pia hajawahi kuona tangu amezaliwa. Sasa ni kama vile anaendelea kuunga mkono kauli ya Rais Donald Trump, kauli ya kuweza kumuita Rais Zelenskyy kwamba ni rais ambaye ni dikteta. Sasa watu wengi na viongozi wengi duniani wamekuwa wakimshutumu na kumpinga Rais Donald Trump kulingana na kauli yake ya kuweza kumuita Rais Zelenskyy kwamba ni dikteta. Lakini siku ya jana katika kikao hiko ambacho kilihusisha viongozi wengi duniani aliamua kumuunga mkono kwa kuweza kusema kwamba Rais Zelenskyy ni rais asiyefaa na ni rais ambaye hana sapoti ya watu. Maana hata kwa uchunguzi wa kidemokrasia Rais Zelenskyy anaonekana ana sapoti ya watu 4% wa raia ambao wanaishi nchini Ukraine, na hii imekuja baada ya uchaguzi ambao ulitakiwa ufanyike mwaka 2024 Novemba kuweza kusitishwa kulingana na vita ambayo inaendelea kati ya Ukraine pamoja na Urusi. Rais wa Argentina Javier Milei ambaye alimpa msumeno wa umeme boss Elon Musk ambaye alitoa mfano huu ni msumeno wa urasimu, ambavyo ni kama vile Zelenskyy anavyoweza kuendesha nchi ya Ukraine na ambapo Donald Trump ameweza kutumia mbinu za siri pasipo kuweza kumhusisha Zelenskyy kuweza kutafuta amani kati ya Urusi pamoja na Ukraine.